Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. E bwana, ni siku nyingine tena kumekucha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Japokuwa mafua kwa mbali na yahisi, kwa hiyo kama utajikuta sauti kama vile uelewi hivi, ujue mafua kidogo kwa mbali na nisumbua sumbua, lakini tupo pamoja na kuhakikisha kabisa tunapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakuletea mwanafamilia wa 2gether kila siku na hautomisi chochote. Japokuwa changamoto ni kwamba mafua kwa mbali utakuwa unasikia kama sauti kama vile endani na siku zote kama ulivyozoea. Yote ni kwa sababu ya mafua, lakini tupo pamoja wapenzi wana 2gether. Sasa tupo na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na timu yake. Unajua timu yake, timu Zari huwa ni watu ambao huwa mtu akifanya mtu mwingine tofauti na Zari the Boss Lady wanamuona kama vile ana show off, anajionyesha ni nini vitu kama vile. Tunakumbuka mwanadada Tanasha Donna Oketch juzi kati hapa, wanavyodai wenyewe alifanya surgery. Kuna watu wanasema kwamba amefanya surgery, kuna wengine wanasema kwamba Tanasha alichoma sindano ya kuongeza shape, unaona zile. Timu Zari wakawa wanamcheka sana Tanasha kwa sababu mara nyingi sana alikuwa anaonekana anakaa kwenye kioo, yani ni muda mwingi anajiangalia kwenye kioo, akichukua simu anakuwa anajirekodi, anageuka nyuma anajiangalia alivyo nini, unajua zile kuonyesha kwamba sasa hivi na yeye nyuma maendeleo yapo, yako vizuri, unaona. Sasa wakasema kwamba jamani, mbona sasa hivi Tanasha naye amekuwa ni mtu ambaye anakuwa anaposti videos alafu anakuwa anaonyesha maumbile yake kwa nyuma, yani kule kwa nyuma alivyoumbika ni vile, tunajua. Wasema kwamba Hamisa pia anayo tabia, akiwa anacheza hata kama ni muziki anacheza videos, lazima ageuke nyuma kuonyesha kwamba nyuma yupoje. Na sisi tukasema kwamba hii sio tu kwa Tanasha, sio kwa Hamisa, wanawake walio wengi hasa wale ambao wanakuwa na mashape, mara nyingi siku hizi wanakuwa wanachukua vile umbo lao lile la nyuma au wowowo lile ni kama vile mtaji. Yani siku hizi hata waangalie ile sura. Zamani unajua walikuwa wanasema kwamba mwanamke sura bana, tabia hata mbuzi ni nini, si tabia itakuwaje kwaje, si tabia nitamrekebisha. Lakini siku hizi wanawake walio wengi wanakuwa na focus kuangalia nyuma ameumbikaje, anakuwa anaonyeshia watu. Yaani siku hizi wanatamani hata angekuwa anatembea kimgongo mgongo, yani anakuwa kama vile anaenda mbele kule anageukia mgongo ili mtazame vizuri. Lakini ndio hivyo, sema tu hawana uwezo huo. Lakini sasa tukasema kwamba hii tabia sio ya Tanasha tu peke yake, ni ya wanawake karibia wote. Mwanadada Zari the Boss Lady naye bana leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuposti video tofauti tofauti zikimuonyesha akiwa anaangalia shape yake kwa nyuma, anawageuzia watu. Unajua sasa kusema kwamba Team Zari, nyie mlikuwa mnamwattack Tanasha Donna Oketch, mnamwandama Hamisa Mobetto, mnaandama madada wote ambao wanakuwa wanaonyesha mashape yao kwa nyuma, halafu mnajisahau kama bosi wenu pia huwa anafanya kitu kama hicho, kwamba na Zari pia huwa yuko hivyo. Na sisi tushasema kwamba sio Zari tu, sio Hamisa tu, wala sio Tanasha peke yake, bali ni wanawake karibia wote kwa sasa hivi wa Tanzania, hasa wale ambao wanajiona kidogo wana kishundu, wana shape yani huku nyuma wako vizuri. Kwa vile watuonyeshia sisi wanaume tuweze kuona. Hebu tuangalie kwanza video za mwanadada Zari the Boss Lady akiwa ameposti akijionyesha anajiangalia kwenye kioo, kama ile tabia yake anaifanya Tanasha Donna Oketch, kuwa anajiangalia angalia kwa nyuma pakoje nini vitu kama vile. Zari the Boss Lady naye pia akafanya kitu kama kile. Kama mtoka kuangalia video, naona hapa, naona kuna watu wanasema kwamba Zari the Boss Lady bana wala hata shape hana. Nakumbuka jana Juma Lokole aliweza kumposti na kusema kwamba Zari the Boss Lady ndo mwanamke pekee ambaye yeye ana shape OG. Juma Lokole anamsifia, anasema kwamba Zari the Boss Lady ndo mwanamke pekee ambaye ana shape OG, ukiwacha kina Hamisa Mobetto, kina Tanasha ambao inasemekana wenyewe wamefanya surgery, wameenda si kuongeza, si vitu kama vile, sio wamechoma sindano, wamehamishiwa mafuta kama alivyosemaga Mange Kimambi kwamba kuna njia nyingine. Kwa mfano ukiwa na mwili labda ni mnene mnene hivi nini na mwili mzuri, unaweza wakakuhamisha mafuta labda kutoka tumboni wanakuwekea kwenye mahipsi, wanakuhamisha sehemu fulani, wanakuwekea sehemu fulani unavyotaka wewe. Kwa hiyo huwa wanafanya hivyo pia, unaona. Kwa hiyo Juma Lokole alimsifia na kusema kwamba Zari the Boss Lady ndo mwanamke mwenye shape yake OG. Labda naye Zari akaona kwa sababu amesifiwa na Juma Lokole, imebidi naye atuonyeshe tena kwamba ya alichokisema Juma Lokole Kipo jamani, msihisi labda mimi siko vizuri, niko vizuri kwenye shape, na Mungu anibariki na niko vizuri kiukweli. Sasa ndo hivyo, kwa hiyo manake Team Zari msio mnalalaumu au mnalalamika mnapomwona Tanasha Donna Oketch anajibinua binua kujionyesha shape lake. Msilaumu pia mkimwona Hamisa Mobetto anajigeuza geuza kuonyesha shape lake. Wanawake wote sasa hivi ndio wameshakuwa hivyo. Kwa sasa hivi wanapigana kupata wowowo. Na watu wasema kwamba mtu ambaye anakuwa na shape kama hilo ni degree tosha sasa hivi. Yaani ni degree tosha, ni ajira tosha kabisa. Kwa sababu mtu akiwa anatembea mtaani vile, unajua zile huwa wanaangalia haka mdada kana shape nzuri. Siku hizi wanasema kwamba sawa kana sura nzuri lakini nyuma kama vile hayupo, unajua zile. Yaani wanakuwa hata wanaume siku hizi washakuwa na tabia za hivyo kwamba anasema huyu mdada ni mzuri sura yake lakini nyuma kidogo ndo kanyimwa. Unaona zile. Kwa nataka kama mwanamke akiwa akibahatika akawa na shape nzuri afu pia akawa na sura nzuri, hiyo itakuwa inamuongezea credit kubwa sana kwa wanaume walio wengi. Kwa wanawake pia wakaanza kucheza na akili za wanaume kwamba kumbe sasa hivi wanaume mnapenda mashape, ndio maana kina Zari, kina Tanasha wanakuwa wenyewe ni watu ambao kila saa wanakuwa wanatulingishia, wanatuonyeshia kwa nyuma alivyojaliwa. By the way, wanakuwa ni wazuri of course, na wanapendeza. Na hisi pia shape, kutengeneza shape au na shape kubwa ina kidogo na kuongezea thamani fulani hivi. Alafu hata kuongelewa unakuwa unajiamini, alafu kuna nguo zingine ukivaa ukiwa na shape kama hilo inakukaa inapendeza fresh. Kwa hiyo ndo hivyo sasa hivi ni mwendo wa kuonyeshana Mungu alichokupatia. Nani Jux anasema kwamba basi nionyeshe alichokupa mama sugua. Kwa manake unabidi uonyeshe shape huku nyuma ulivyojaliwa. Wako vizuri sana, ndio maana masajali yanazidi kuongezeka. Kina Mnalavu wanakuambia lazima wakafanye hata surgery 11 na mshafanya surgery 4. Kwa hiyo yote hii ni kuweza kuwafurahisha wanaume. Yote hii ni kuweza kuwaweka wanaume uendelee kuwafuatilia kiukaribu sana. Uendelee kusema kwamba huyu mwanamke ni mzuri, ana shape kaumbika. Unajua zile. Na sisi tupo, japokuwa sio wote ambao wanaume ambao wanapenda mashape. Sio wote kikweli. Kuna wengine tunapenda mamodo, kuna wengine wanapenda wakati, kuna wengine unajua kila mtu ana huruka yake, ana kitu ambacho ana wish kuwa nacho. Kwa hiyo kumlazimisha kila mtu apende shape. Kuna wengine hawataki kabisa mashape, wanaona kama ni mzigo kwa sababu wengine hawana nguvu. Sisi kwa mfano wengine tunapenda kubeba wapenzi wetu, unapenda kumbeba. Sasa akiwa na shape kama Nicole Jobel au akiwa na shape kama Posh Queen au kina Sanchi, sasa kumbeba utambebaje ndugu yangu? Sasa kuvunja mgongo huyo. Kwa hiyo inabidi tunajitahadhari, tunasema kwamba hapana, utakuja kuniua bure wewe mtoto. Hizo ni baadhi, nimekuletea taarifa moja ambayo inamhusu mwanadada Zari the Boss Lady, akiwa kwenye kioo anajiangalia shape lake, na watu wakisema kwamba mbona timu Zari mlikuwa mnawataki sana Tanasha na Hamisa kwamba wenyewe wanakuwa siku hizi wanashinda kwenye vioo. Mbona bosi wenu pia anafanya the same? Wewe una maoni gani? Unaweza comment yako sitapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijali. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily.